Taarifa ya habari. Ujambo mpendelevu wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu. Taarifa ambayo tunaanza tukizungumzia kuhusu kibarua dhidi yake liwali ama motion de censure ambayo imewekwa dhidi ya serikali jimboni Kivu Kusini tarehe 16 Novemba 2021 kunako bunge, kibarua ambacho kimesainiwa na wanabunge karibuni 12 na ambayo kimemshutumu liwali uongozi usiokuwa halali wa jimbo la Kivu Kusini. Hao wamepatia ofisi ya bunge masaa 48 kwa ajili ya kumwalika liwali ili au ajonge kwaniko bunge kwa ajili ya kujifasiria. Auguste Bulimuntu anakuwa mchaguliwa wa Shabunda na pia mwanzilishi wa kibarua hicho. Huyo hapo anakualika kumsikiliza akisoma kuhusu kibarua hicho.
Kuacha kibarua ile wanaita motion de censure kwa ajili ya gouvernement provincial ya Sud Kivu. Ni wanabunge 12 wa jimbo ya Sud Kivu walikusanyika na kutia sahihi yao kwa ile motion de censure ambayo tunaiacha ku bureau ya Assemblée provinciale, na Assemblée provinciale tunayo imani ya kwamba wataipeleka kule kunakuwa serikali ya jimbo. Tulichagua motion de censure sababu muliona siku zilizopita tuliacha motion mbili ya défiance. Kwa leo tulichagua motion de censure sababu inakamata gouvernement provincial yote. Wakaaji wa jimbo ya Sud Kivu kila siku wanalia sababu ya namna uongozi haiendeke kwa mambo mengi, na kwa hiyo tuliona ya kwamba kitu ambayo inagusa gouverneur de province inagusa gouvernement provincial yake yote.
Kati ya waliosaini Omer Bulakali pamoja na Swedi Basila, panakuwa pia Frederic Batandi na wengine wanabunge katika jimbo la Kivu Kusini kama vile David Mubalama na wengineo 12 wamesaini katika kibarua hicho ambacho wamekuwa wakiandika dhidi ya liwali Théo Ngwabidje Kasi na serikali yake. Na katika habari hizi nilikoski ndio ya omba pawe mazungumzo kati ya viongozi wachukuzi na hata jamii nzima ya Kivu Kusini. Shabani moja kufikiri kuhusu hali ya kupandisha kwa bei ya teksi katika mji wa Bukavu. Kulingana na Likoski, haiwezekani ya kwamba wanaotembeza teksi watoke kufranka za Kongomani 500 hadi 1000 bila kufikiri kuboresha maisha ya wakaaji, na kualika hapo kumsikiliza Mizo Kabari ambaye amefasiria ifuatayo.
Tangu siku mingi dolari ilikuwa 0,5 njo ma 1000 francs kama ma 900 ikapanda, leo inafika ma 2000. Ulizo, eske askari polisi, agent de l'etat, fonctionnaire, mwalimu anapokea mshahara yake mu mafranc congolais, eske balipandishaka mshahara yake? Sisi wote tunapasha tuake, tuko watumiaji katika nchi yetu na tunapasha tuangaliane mumacho na tunapasha tusaidiane. Sisi vile ligi ya watumiaji tunaomba kukue kikao kwenye viongozi, meya na batransporteur, baconsommateur na shirika la raia wazungumuzie hii swali na watu wafikirie makubaliano fulani, kwani hatuwezi itika watu walamuke asubuhi bila kuheshimu wengine na kuheshimu haki ya wengine, wapandishe tu bei. Sisi wote tunateswa katika nchi yetu ya Kongo, na tunaomba watumiaji wajue kama devoir yao ni babakie biko solidaire. Umoja inashinda kila vita yote.
Habari hizi zazungumzia kuhusu wanawake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu, wakati ambako imekuwa ni siku 16 ya kupingana na ujeuri dhidi ya wanawake na wasichana. Wanawake wameunga muungano ambayo inakuwa kwa ajili ya muungano ya wanawake wanaozungumza lugha ya Kifaransa, na kisha mkutano ambayo imeendeshwa toka tariki 13 26 katika eneo ya MONUSCO Pamumba jimboni Kivu Kusini.
Kikao hicho cha wanawake wanaokuwa katika nchi zinazoongea Kifaransa kinakuwa na lengo la kusindikiza mwanamke. Kwa waandalizi, ni aina nyipi ambayo wameweka ili kuweza kurahisisha wanawake kusonga mbele. Upande wake, Ntakebuka Wilhelmine aliyewakilisha DRC katika kikao hicho, kuna mtindo wa mtandao ambao umeundwa ili kusindikiza haki za mwanamke.
Tunaomba RDC iweze kukamata mipangilio, na mimi natumainia kama mipangilio itakuwa, kwa kuwa tuliweza kufanya Plaidoyer kubwa sana, na RDC imeahidi ya kwamba itafanya déclaration yake par rapport na namna gani, mipangilio gani watakamata, watachukua kwa kuweza kuinua haki za wanawake.
Kwa ngambo ya wahudhuriaji, wengi wanajulisha kwamba wako tayari kusindikiza wenzao wanawake wanaokuwa katika shida. Mfano ni wake Mireille Mbui Kabangi ambaye anajulisha kwamba ataendelea kusisimua nizamu za wanawake ma leaders ili waache kujidharau.
Kujulishana kazi ambazo tunafanya na kuangalia wale ambao wanafaulu na wale ambao walishindwa, ili wengine wapate kuangalia kwa wale ambao walifaulu, wajitie nguvu kwa kuendelesha kazi kwa ajili ya wakaaji.
Kwa nafasi hiyo, Wilhelmine Ntakebuka amepata tuzo 2020. Kwake anajulisha kwamba siyo yake peke yake bali ni ya wanawake wote wanaotetea haki za mwanamke.
L'honneur de remettre aux mamans militantes de la RDC.
Habari za vurugu eneo ya Avenue Ndender katika mtaa wa Ibanda. Katika eneo hiyo ni hali imekuwa ya kutoelewana. Chanzo ni kwamba watu wawili wamekuwa wakipigania kiwanja. Hali imekuwa namna gani? Ripoti yaeleza. Kulingana na duru za mahali, ni majira ya saa 3 asubuhi nafasi hali imeonekana kuzorota eneo hiyo. Watu wawili wamepigania kiwanja hiyo. Wakaaji tuliwakuta mahali pale weleza ya kwamba askari polisi wamejitokeza, kitu ambayo imepelekea mambo kupata kuzorota. Kisha vurugu mahali pale, tumejadiliana na moja kati ya wale ambao wamesema ya kwamba ni mwenyeji nyumba kwa jina la Zialirwa David, na ambaye amesema amekuwa mwenyeji nyumba hiyo toka miaka kadhaa. Huyo amealika wakuu viongozi kujihusisha na swala hilo ili kumrudisha katika haki zake.
Nyumba iko bel et bien désaffectée par l'État congolais en 1993, désaffectation Kiro Kimate. Na wakati nyumba yenyewe nilinunua, benye balikuwa ndani bakatoka ndani, mie nikahamia ndani ya nyumba. Wakati nihamia ndani ya nyumba depuis 2006 nikaanza terrasse. Wakati nianza terrasse, nikauzishia wengine benye biko pembeni yangu. Maintenant c'est hapa juzi njo naona mtu moya anakuya anasema kama pale ni kwake. Nataka nijue, nataka l'État akamate ma disposition zake, akamate hii dossier en charge.
Jitihada kwa ajili ya kujadiliana na mwingine kwa jina la Mujijima hazikufaulu. Na pia habari nzuri ya kuridhisha katika taarifa hizi, Gloria Asifiwe, kiongozi wa Radio Télévision Ngoma ya Kivu, pamoja na Filemo Lwanga, hao wameunga pindu ya ndoa kuishi kwa pamoja na kuchagua Communauté Universelle des Biens. Yote imekuwa ni katika sherehe ya ndoa ya serikali iliyoendeshwa tarehe 16 mwezi wa 11 2021, na yote imekuwa ni eneo ya Orchid. Tunakuwa katika mtaa wa Ibanda. Shamra shamra na sherehe katika ripoti ifuatayo.
Mbele ya wazazi, wanamemba wa familia, marafiki na waalikwa, Filemo Lwanga ameahidi kumpenda na kuwa mwaminifu kwake mke wake Gloria Asifiwe hadi kifo kiwatenganishe. Walivishana pete za ndoa, huku bibi harusi ambaye ni Gloria Asifiwe ameahidi kuwa mwanamke bora na kumpenda mme wake hadi kifo kiwatenganishe. Wanandoa hao wameamua kuishi pamoja na wamechagua mtindo wa kuchangia vitu. Ni meya naibu wa jiji la Bukavu ndiye ameonekana kubariki harusi hiyo. Huyu amewaomba wajaze dunia.
Gloria Asifiwe pamoja na Filemo Lwanga katika maisha nzuri ya ndoa, kama vile umeyagundua katika nembo ambazo umeziona. Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu na kwa radio na televisheni Ngoma ya Kivu.